Oya we. Unajua mimi nani? Nataka matokeo kwa Yanga. Anakata simu. Na atabisha.
Kigogo.
Huyo kigogo hatari. Tukashangaa. Hivi wewe meneja wa uwanja Mirinde Mahona uibishie Simba klabu kubwa Afrika? Ina mashabiki milioni 40, Dr. Moni kiwemo, uibishie kuingia uwanjani. Wewe ni nani? Una power hiyo unaitoa wapi? Kumbe nyuma kuna kigogo kazi yake kupiga simu. Kwa kuipendelea klabu ya Yanga kumfukuza kazi CEO Kasongo, moja ya CEO bora sana wa bodi ya ligi ambaye hajawahi kutokea. Mmoja wa wenyekiti bora sana wa bodi ya ligi Steven Mguto kumtoa madarakani. Maana yake ni kuwadekesha Yanga Afrika kuonekana wao ndio kila kitu kwenye hii taifa. Yanga anaharibu mpira wa nchi hii. Na mpira wa nchi hii umetiwa dosari na Yanga Afrika. Kazi.
Dokta bwana, tuzungumzie kuhusu hawa mashabiki ambao wanatajwa wao wametoka mkoani kwa ajili ya debi tarehe 15. Yani wao walijua kwamba mchezo utachezwa tarehe 15 kwa sababu hata msemaji yeye ndivyo alivyowaambia. Inatajwa kwamba mashabiki wa mnyama kutoka mikoani baadhi yao wapo hapa mjini. Dokta, tuwazungumzie kwanza hao
Kwanza niwape pole, lakini sio pole kwa sababu ndio kuchangia timu yao, kwa sababu ndio mapenzi ya timu. Sio wenyewe tumeshapata athara sana na klabu ya Simba, tumeshasafiri sana na klabu ya Simba. Kwa wao kuja mara moja afu timu ikaahirishwa mechi ni kitu cha kawaida. Ndio mapenzi. Ndio maana sisi kuna mademu zetu tunaungaka paka 500,000.
kwamba wanapaswa kuona kitu cha kawaida.
Ni kitu cha kawaida mno. Kwani we chini mangapi tumekutana Tabora, wewe tumekutana Tabora, tumekutana wapi? Tumekutana mikoa mbalimbali, tumekutana Mwanza. Kwa hiyo tunatumia gharama.
Kuna mtu katoka Kagera anaamini kwamba dabi siku ya Jumapili tarehe 15, lakini anakuja kushangaa imesogezwa mpaka tarehe 25.
Ni vitu vya kawaida hivyo kwenye soka, sababu sisi tunakwenda nchi nzima. Wengine mpaka nje ya nchi tunakwenda kuifuata klabu ya Simba. Ikisogezwa wanatakiwa uvumilivu. Tarehe nyingine inayopangwa kama klabu itakubali na wataridhia watapangwa. Lakini ni usumbufu ambao uliokuwa sio wa kujitakia. Yaani usumbufu wa kujitakia kwa sababu kulikuwa kuna mushkeli wa hapa na pale, unaelewa. Kwa hiyo niseme tu tunawapa pole, lakini kikubwa ni kwamba tunasubiri tamko maalum la klabu ya Simba.
Labda wakati mnasubiri, unasema mnasubiri
Tamko maalum la klabu ya Simba. Hilo ndio tamko ambalo litatoa direction. Dabi itachezwa lini na Simba wanasema nini?
dabi itachezwa lini? Si dabi tarehe 25 kaka?
Hiyo ni kutokana na bodi ya ligi imesema hivyo. Bado klabu ya Simba hatujasikia inasema nini.
Na tumeona tu bodi ya ligi walivyotangaza kwamba dabi tarehe 25, Yanga wakaconfirm kwenye peji yao kwamba kila kitu kiko tayari.
Ndio tarehe ambayo ndio maana nimekuambia. Dabi tarehe 25 ya dabi imepangwa na Yanga.
Sio bodi ya ligi tena kaka,
Ndio maana bodi ya ligi wametamka, Yanga kaposti.
kama mwenye mechi.
Kaka, lugha ya picha hiyo kaka. Inahitaji degree hapo. Hiyo huhitaji degree kuelewa kaka. Maana yake Yanga ndio imepanga tarehe.
Mbona hiyo kodi kama unaifanya inakuwa rahisi?
Ni nyepesi, ndio maana Yanga wamefurahia na jana hiyo hiyo kafurahia watu wote, influencer wa Yanga wote wakaposti. Kama vile ndio sio wao walikuwa wanasema tucheze ngo.
Zile picha ambazo zinasambaa mtandaoni mimi naziona mashabiki wa Yanga wanakunywa supu kwamba wakifurahia tarehe 25 mechi. Wao wanasema kwamba ni kwa sababu ya maamuzi ya mama, kwamba mama ameutatua mgogoro.
Mgogoro gani?
Mama yetu Dr. Samia kwamba ameumaliza mgogoro kati ya TFF na Yanga na dabi sasa inakwenda kuchezwa.
Mgogoro gani? Dabi inakwenda kuchezwa kwa kuipendelea klabu ya Yanga, kumfukuza kazi CEO Kasongo, moja ya CEO bora sana wa bodi ya ligi ambaye hajawahi kutokea. Mmoja wa wenyekiti bora sana wa bodi ya ligi Steven Mguto kumtoa madarakani. Maana yake ni kuwadekesha Yanga Afrika kuonekana wao ndio kila kitu kwenye hii taifa. Ni kuwapa meno ambayo tumewapa wenyewe. Unawapa mamlaka Yanga Afrika aikanyage bodi ya ligi. Ina maana Yanga ni kubwa kuliko bodi ya ligi. Maana yake Yanga ni kubwa kuliko TFF kwa mantiki hiyo. Maana yake Yanga anaamua chochote katika taifa hili kwenye mchezo.
Yanga kaamua nini?
Ndio kapanga kila kitu leo mpaka tarehe sasa amepanga yeye. Ndio kaamua Yanga Afrika huyo.
Hii tarehe 25.
Kapanga Yanga Afrika, maana yake Yanga ndio kila kitu. Sasa kupangia mpaka maamuzi wa mchezo na akashinda utasemaje?
Ulikuwa unaizungumzia simu ambayo Ally Kamwe alisema siku ile kuna kigogo ambaye alipiga.
Kigogo. Yaani hiyo simu yake. Wewe jiulize tarehe 20, tarehe 7 mwezi wa 3. Kuna kigogo mmoja alikaa nyuma ya mlango akapiga simu. Kwang kwang kwang. Oya Simba asiingie hapo kabisa. Asiingie. Asiingie. Wanataka kufanya mazoezi. Haya mwisho hakuna. Unanijua mimi nani? Unajua mimi nani?
Hawakuingia.
Unajua mimi nani? Simba siingie.
Kigogo.
Kigogo huyo nyuma yuko nyuma mlango. Kudadeki.
Baadaye tena
Tukashangaa. Hivi wewe meneja wa uwanja Mirinde Mahona uibishie Simba klabu kubwa Afrika? Ina mashabiki milioni 40, Dr. Moni kiwemo, uibishie kuingia uwanjani. Wewe ni nani? Una power hiyo unaitoa wapi? Kumbe nyuma kuna kigogo kazi yake kupiga simu. Ndio leo tumemjua. Huyo kigogo ana nguvu kweli kweli.
Lakini haya maamuzi si hajafanya.
Yaani hiyo nguvu ya kigogo ni hatari kaka.
Kwani haya maamuzi si hajafanya yeye? Lakini maamuzi
Huyo kigogo hatari.
kwamba ndio aliyeamua hadi kuondoka kwa mtendaji
Ndio huyo kigogo kaamua kuondoka kwa CEO. Ndio kigogo kaamua kuondoka kwa mwenyekiti Steven Mguto. Na matakwa ya Yanga yote atekelezwe. Script ya Yanga imechukuliwa katekelezwa yote. Kigogo huyo. Huyo kigogo hatari. Tuna wake gani kama tarehe 25 hatapiga simu tena Simba afungwe. Oya we. Unajua mimi nani? Nataka matokeo kwa Yanga. Anakata simu. Na atabisha.
Kigogo.
Huyo kigogo hatari.
Lakini Simba sina wachezaji wake.
Kaka, huyo kigogo balaa. Hakuna cha wachezaji. Kwani ilikuwaje kule mechi ya finali Simba na Berkane? Tunafunga goli fa kwambia ha wewe. Hiyo sio goli. Hiyo offside hiyo.
Maelekezo ya Kigogo.
Kaka, huyo kigogo ana nguvu kaka.
Dokta, tuzungumzie matarajio yako wewe ni yapi sasa baada ya kuona mtendaji mkuu wa bodi ya ligi sio Almas Kasongo ameondoka, mwenyekiti Steven Mguto amejiuzuru, na hawa ndio mabosi pia wa ile kamati ya saa 72, manake yenyewe ndio haipo.
Imeshavunjika. Haipo tena matu.
Sasa matarajio yako ni yapi kwa hii kamati mpya itakayoingia?
Kwa Yanga. Kaka, Yanga anaharibu mpira wa nchi hii. Na mpira wa nchi hii umetiwa dosari na Yanga Afrika. Mpira wa nchi hii umeingia dosari kwa sababu ya Yanga Afrika. Mpira wa nchi hii unaamuliwa na Yanga Afrika. Yanga ndo anaamua bingwa apatikane nchi hii. Yanga ndo anaamua CEO wa bodi ya ligi awe nani. Yanga ndo anaamua mwenyekiti wa bodi ya ligi awe nani. Yanga Afrika.
Ndiye anapanga kila kitu.
Of course yes. Na ukiwasikia wanakuambia miaka 10 utachukua ubingwa, unamaanisha maana yake ndio hiyo.
Au kwa sababu unasikiaga GSM anasema Yanga bingwa?
Ah, kaka unafikiri kila ukiuliza bingwa.
GSM ile ndo kauli yake, si kauli tu, lakini
Kaka Yanga hatari kaka. Kaka yetu mpaka tarehe tumepangiwa. Kaka Yanga hatari kaka.
tutarajie mtendaji mkuu wa bodi ya ligi mpya na mwenyekiti wa bodi ya ligi na ile kamati ya masaa 72 watakuwa watu wa namna gani?
Watakuwa ni wanachama mashabiki wa klabu ya Yanga. Watakuja kutekeleza matakwa na masharti na maamuzi ya Yanga Afrika.
Dr. mimi narudia tena bwana, baada ya kuondoka kwa CEO Almas Kasongo kusimamishwa kazi, baada ya kujiuzuru mzee Steven Mguto na ile kamati ya saa 72, maana yake imevunjika kwa sababu wale ndio mabosi. Tutarajie viongozi wa namna gani?
Watakuwa viongozi watakaokuja, sio bodi ya ligi atakayekuja, atakuja kufanya kazi kwa matakwa na maslahi ya klabu ya Yanga. Mwenyekiti wa bodi ya ligi atakayekuja atakuja kufanya kazi kwa matakwa na maslahi ya klabu ya Yanga, kwa sababu waliyefanya mpaka watu wao watoke ni influence na nguvu ya Yanga Afrika. Understand?
Kwa hiyo wao watakuwa tu wanapokea ile simu mezani pale, anapokea maelekezo kutoka Jangwani.
You get me? Maelekezo tu oya, halo, kigogo hapa. Oya, Yanga apewa mapumziko wiki mbili kutoka kimataifa. Ah, imeisha mkuu. Oya, dabi ya Kariakoo tunataka matokeo. Ndio maelekezo, kuna mpira hapo. Basi Yanga wachukue ubingwa miaka yote basi, wao ni mabingwa wa kudumu tujue. Si maamuzi hayo babu. Wao ndio wanaamua mpira, wao na vigogo wao kwa nyuma pazia huko wanapiga simu, utafanyaje sasa?
Hili fagio kwenye shirikisho la soka Tanzania,
Hiyo sio fagio. Hiyo sio fagio. Mpira umeingia jehanamu, sio fagio.
tutarajie kwamba labda kuna wengine kung'oka zaidi,
Watatongoka wale wote ambao wanapingana na Yanga. Watang'oka. Unajua Yanga kaka, hiyo Yanga hatari kaka. Watu wote ambao wanapingana na Yanga pao wataondoka. Watakuja watu ambao Yanga akipiga simu moja tu, watu wote ndio.
kwamba hawa watu waliosalia kwenye mpira tutarajie zaidi wakiondoka.
Nakwambiaje? Wataondoka watu wote pale ambao wanapingana na Yanga. Watakuja watu ambao Yanga akipiga simu moja ni A, ni ndio, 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 ndio. Ndio watu ambao Yanga wanawataka.
Dokta, mbona unaongeza kama ni kwamba labda Simba anakwenda kuwa kama timu yatima?
Tutafanyaje sasa? Sisi ni mayatima kwa sababu wao na watu vigogo wamekaa nyuma. Simba anazuiwa Benjamin Mkapa, uwanja wa serikali. Uliona wapi wewe meneja wa uwanja anapata mandate ya kuizuia Simba? Klabu ina manne barani Afrika kwa ubora, ina wanachama milioni 40 inazuiliwa pale Benjamin Mkapa isiingie ndani. Klabu ya Simba na watu mishipa na hawajachukuliwa hatua mpaka leo. Sasa unasemaje kama hao sio watu, sio vigogo wakubwa?
Dokta, tumalizie.
Maana yake Yanga na watu.
Dokta tumalizie, umesema haujalala na haujalala umesema
Na sijalala toka jana, toka Yanga zile taarifa zimenivuruga kabisa, hata hamu ya kula imeisha.
kwenye zile taarifa zile. Sawa, pole. Na tumalizie kwamba sasa kinachosubiriwa baada ya kwamba kuwa kwenye peji ya Simba kumepoa mno. Kwa sasa mnachokisubiri nini? Maana mimi nimekutana na wewe mitaa ya Sinza hapa, ni kama upo tu, lakini mnachosubiri nini sasa?
Tunasubiria tamko rasmi la bodi ya kurugenzi wa klabu ya Simba ambayo ndio chombo cha maamuzi ya juu ya mwisho kabisa cha klabu ya Simba. Ukiona chombo kina maamuzi inaamuliwa na bodi, maana yake ndio msimamo wa klabu.
Kwa bodi ya klabu ya kurugenzi ya Simba ikija na tamko rasmi kutuambia nini wanachama wake hai wa klabu ya Simba, nini wapenzi wake hai na mashabiki, mwelekeo wake, hicho ndicho ambacho tutakifuata. Kwa hiyo klabu ya Simba tunasubiri toe tamko rasmi, na sisi wanachama tutachukua tamko, tutaliangalia, tutaidigest, manake tutaichakata tamko hili na maslahi mapana na klabu yetu, limelenga kuilinda brand ya klabu ya Simba. Kama limelenga kulinda brand ya klabu ya Simba na ina maslahi mapana ya wanachama wa klabu ya Simba yana 51% na klabu yetu, well and good. Tutapeana mkono.
Kuna mtu nimeona mtandaoni anasema kwamba tamko ambalo linakuja kwenye klabu ya Simba, taarifa ambayo itatolewa ni kwamba Simba wako tayari kucheza, hawaigomei tena tarehe 25.
Huyo amesema huyo yeye, ila Simba hajatuambia chochote.
Kama ikiwa hivyo.
Siwezi kuzungumzia ikiwa na wakati haijawa.
Kwa maana bodi wametoa tayari tarehe.
Taarifa ya mwisho ya klabu ya Simba kesho kuna mchezo tarehe 15, ndio iko taarifa ya mwisho kwenye peji zake.
Taarifa ya kwamba dabi yenu nyinyi tarehe 15.
Ndio taarifa ya mwisho ya klabu ya Simba. Kwa hiyo inatakiwa taarifa hiyo iuawe, iuliwe na taarifa nyingine itakayokuja badala ya hapo.
Na ndio hiyo.
Ndio kiuandishi. Si mmesoma ethics professionalism za uandishi, wewe unaelewa?
Sawa bwana, basi wape hata salamu ndugu zako ambao wamesafiri kutoka mikoa mbalimbali wakijua dabi ni tarehe 15 lakini imebadilishwa mpaka tarehe 25.
Tunawapa pole na ndio wajue na sisi wakati Dr. Bongo wanapotuonaga Shinyanga, wanapotuonaga Mbeya, Kigoma, na sisi tunatumia gharama kiasi hicho. Sasa sisi ni miaka yote ndo shughuli zetu za kusafiri. Wao mara moja kuja kwenye dabi wakapata hasara, ni kuichangia klabu yako, ni kwa sababu ya mapenzi ya klabu yako. Wasijisikie vibaya, ndio upenzi huo. Sisi tumeshakwenda mpaka Burundi, tumekwenda Rwanda, tumekwenda Kongo, tumekwenda Misri, Morocco, tumekwenda Malawi, tumekwenda Angola, tumekwenda Burkina Faso, tumekwenda Botswana, tumekwenda Zambia kucheza Levy Mwanawasa pale Ndola kucheza na Power Dynamos. Tumetumia fedha zetu, maana yake waone adha za kuifuata klabu yao. Na kama unatoka mkoani kuja Dar es Salaam kuifuata klabu, maana yake wewe una mapenzi ya kweli. Kwa hiyo usiumie kupoteza.
Dokta, neno lako la mwisho tu ni kwamba kwa hiyo kwa sasa utulivu umepatikana kwenye upande wa soka la Tanzania.
Hakuna utulivu. Soka letu limeingia jehanamu. Utulivu gani wewe bwana?
Dokta.
Kuna utulivu hapa? Mpira umeingia jehanamu wewe? Wewe bwana usinilishe maneno, mimi sijakwambia hivyo bwana. Mimi sijakwambia hicho kitu bwana. Utulivu gani bwana? Wewe.